Kwanza ambayo nitaka niseme ni swala la uzalendo. Naamini uzalendo kila mmoja anafahamu. Yawezekana sitatoa tafasiri ya uzalendo, lakini nataka niseme mambo machache kwenye hoja ya uzalendo. La kwanza ambalo nataka niseme ni swala la kuzaliwa. Sisi sote tulioko ndani naamini ni Watanzania, na naamini hakuna hata mmoja kati yetu aliyeomba azaliwe Tanzania, isipokuwa kila mmoja wetu alizaliwa kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Lakini pia naamini sisi tulioko ndani hakuna aliye na uraia wa nchi mbili. Kama yupo basi itakuwa ni bahati sana. Kwa hali hiyo, sisi karibu wote tulioko ndani tuna uraia wa nchi moja ambayo ni Tanzania. Kwa hiyo la kwanza, mwenyekiti, ambaye nataka niseme, hatuna namna, ni lazima tuipende Tanzania, kwa sababu nchi ambayo tulizaliwa kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu ni nchi ambayo tuna uraia wake. Leo hii kama utaondoka kwa maana kwenda kuishi nchi nyingine tofauti ya Tanzania, sifa haitakuwa wewe ni raia wa nchi hiyo, utakuwa na sifa tofauti. Kwa hiyo la kwanza ni lazima tuipende Tanzania. Kwa hiyo ili tuipende Tanzania, tunajua Tanzania itakuwepo. Sisi tulioko ndani tutaondoka, tutafariki, lakini nchi itaendelea kubaki. Kuonyesha kwamba unaipenda nchi hii, ni lazima tuilee familia kwa juhudi na maarifa yote tulionayo, kwa sababu wale watoto wetu tunaowazaa, wale wajukuu wetu walioko, hao ndio watakuwa viongozi wa nchi hii, hao ndio watakuwa wazazi wa nchi hii, hao ndio watakuwa wachungaji, watakuwa mashehe. Kwa hiyo tukiamua kuiharibu nchi hii, ni namna tutakavyokuwa tumeharibu malezi. Lakini leo hii kama tutajikita kushughulikia swala la malezi, tukatengeneza watoto ambao wanaipenda nchi, nchi itaendelea kubaki salama, nchi itaendelea kulindwa na watu wataendelea kuipenda nchi yao. Kwa hiyo ushauri wangu ni lazima tuipende nchi hii, ni lazima tusimamie swala la malezi. Leo hii tumebaki kulalamikiana, wazee tunawalalamikia watoto kwamba yawezekana tabia zao, mienendo yao haijakaa vizuri. Lakini mimi siku zote wanauliza hivi, hawa watoto nani aliwalea? Nani aliwazaa? Si sisi. Kwa hiyo yawezekana iko sehemu ambayo yawezekana tujafanya vizuri. Kwa hiyo ni jukumu letu pia kuangalia pale ambapo hatujafanya vizuri tukarekebisha, pale ambapo tulijikwaa basi tukajua kwa nini tulijikwaa, tukarudi tukarekebisha. Kwa hiyo niwaombe, ni lazima tufanye hilo, lakini tutafanikiwa kufanya yote haya kwa kushirikiana. Tunaposema malezi ya familia au malezi ya watoto, watoto hawa wako kwenye jamii, ni lazima jamii kwa ujumla tushirikiane. Tunajua familia ni sehemu ya jamii na jamii lazima ishiriki kulea watoto hawa. Leo hii mtoto anaanza shule akiwa na miaka 5. Kama hakutakuwepo na ushirikiano sisi wanajamii, yawezekana mzazi sio rahisi kufahamu mtoto huyu ameharibika au mtoto huyu anaelekea kuharibika. Lakini leo hii tukianza kuulizana, kama mtoto anaanza shule akiwa na umri wa miaka 5, ni wazazi wangapi wana namba za walimu wao au wana namba za walimu wa watoto wao? Yawezekana ukaamini mtoto ameenda shule, lakini kumbe mtoto hajaenda shule, ameishia njiani. Lakini unafanya mawasiliano na mwalimu wa darasa, unafanya mawasiliano na mkuu wa shule. Kwa hiyo ni lazima tuanze kutengeneza ushirikiano. Namna gani tunashirikiana na walimu, namna gani tunashirikiana na viongozi wa kimila, namna gani tunashirikiana na majirani. Bila kufanya hivyo, Mheshimiwa mgeni rasmi, yawezekana nchi hii tukatengeneza wakazi wake au wazao wake wasiokuwa na uwezo wa kuiendeleza kwa maana ya kimaadili, kwa maana ya kiutumishi na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo niwaombe sana, sisi kama wazazi ni lazima tuanze kutengeneza ushirikiano.
Juzi nilikuwa naongea na wananchi fulani, nilikuwa nawauliza, hebu nisaidieni, wazazi wangapi ambao mna namba za mwalimu wa nidhamu shuleni? Hakuna hata mmoja aliyenyosha mkono. Lakini wazazi wangapi ambao wana namba za mkuu wa shule? Sikuona. Kwa hiyo na sehemu ambazo inawezekana tumekosea kosea kidogo. Kwa hiyo ni jukumu letu kuanza kurekebisha. Lakini siku nilikuwa naongea na watu wa taasisi za kiraia, NGOs. Kuna NGOs nyingi sana. Kwa nawaambia hivi, NGOs nazo nyingi. NGO ngapi zinashughulikia swala la maadili? NGO ngapi zinashughulikia swala la uzalendo? Kwa hiyo tunakuwa na taasisi nyingi za kiraia, lakini yawezekana taasisi hizi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hazisaidii sana kwa maana ya kuijenga nchi hii. Kwa hiyo nilikuwa nawaambia yako kama ni nafasi ambazo bado ziko wazi kwa maana ya taasisi za kiraia, ni pamoja na NGO kuanza kushughulikia swala la malezi, kuanza kushughulikia swala la uzalendo na mambo kama hayo. Kwa hiyo hata hapa narudia kusema msaidieni watu wa taasisi za kiraia. Yako mambo mengi ambayo mnaweza mkayafanya kwa maana ya kurekebisha uadilifu, kurekebisha utii, kurekebisha ufanyaji kazi na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo mwenyekiti, mimi nataka niyaseme hayo. Tunayo RPC, nao vyombo vya usalama. Hivi leo hii tukijiuliza huu uhalifu unaanzia wapi? Lakini yawezekana ni malezi. Leo hii tuna Panya Road. Panya Road wameanzia wapi? Lakini yawezekana mashirikiano, ushirikiano hujakaa vizuri. Ukishirikiana yako mambo mengi sana ambayo tunaweza tukayaondoa. Uhalifu leo hii mimi mara nyingi naongea elimu na sheria ya elimu. Sheria ya elimu inaongea miezi mitatu. Ikishafika miezi mitatu mwanafunzi haendi shule, unamfuta shule. Lakini unapomfuta shule, nani anafanya ufuatiliaji wa huyu mtoto? Ukienda kwenye shule utakuta watoto 20 wamefuta shule, shule nyingine, shule nyingine, shule nyingine. Hawa watoto nani ana taarifa sahihi ya mambo wanayoyafanya? Kwa sababu yawezekana tunatengeneza wahalifu wa kwenda kutusumbua mtaani. Kwa hiyo lazima tuanze kufikiria kama kuna sheria, tuanze, kuna haja ya kurekebisha sheria, tuanze kuzirekebisha. Kwa sababu watoto wanapoacha shule, yawezekana sisi kwa ujumla wetu hatufanyi ufuatiliaji. Lakini yawezekana hata wazazi wakishaonekana kwamba wameshindikana, anatoka kijijini ataenda mjini, atafanya mambo yote yale yanayowezekana. Kwa hiyo bado mimi kwa mawazo ninayoyaona, kuna nafasi kubwa sana ambayo tunatakiwa tuifanye ili kuziba pengo kwenye swala la uhalifu, kwa sababu mhalifu anaanza na uchokozi. Yawezekana kama angekuwa shule, yawezekana tungemrekebisha kidogo kwa urahisi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nitaka niseme hayo.